This is boy. Wana wanapenda kuniita Lojha. So ilikuja kama mkombozi, LCC kama mkombozi. Sasa hivi vilio kila kona majonzi, na LCC kila kona majonzi. Watu wapo kati kwa kati hawajui kama imesepa, na kwa hizi pressure ndugu zetu watakufa. Wakimuuliza kiongozi wenu Francois eti bado naumwa, kifeta kwaje? Sasa nanyie mtaum, alafu anakaa na wafariji huko Bunchati Bunchiti wereva kwa mesi mesi, ndugu zangu mchitekeleza ni matengenezo, kuna kitu tunatengeneza, msona mazo swali tu mama tajiongoza, mwanzo wa mvua ni matoni, mwisho wa siku inatokea, sijawaambia acheni na wapata zari, please tegea. LCC LCC LCC, acha niwafariji yo, bado ipo mama LCC bado ipo, acha niwafariji yelele bado ipo kishingo pande bado ipo. Eh bane, kiongozi wa Masauti niko hapa. So jamani, kaeni mkao kula, tunaandalia vitu vizuri sana. Mashabiki zetu tunawapenda, tunawapenda sana. Bila nyinyi hatupo sisi wasanii. So kaeni mkao kula, tunazidi kuandalia vitu vizuri. Tunajua mambo mazuri yanataka haraka eh.
Leo mambo ni moto moto. Vipi ndugu yangu, naona uko gym gym, vipi unapoa sana. Unaitwa nani?
Au nyama kwa majina naitwa Lojha.
Jina lake ndo Lojha. Lojha, unajihusisha na nini?
Mimi nafanya muziki kaka, naimba.
Lojha ni mwanamuziki, anaimba, anafanya mambo mengi, anapiga gym.
Si unajua anatakiwa weke mwili ukae sawa, si unajua tena.
Mwili sawa. So tukisema kwa wasanii ambao wana nguvu, wewe ni msanii unaweza piga wasanii wote. Lojha.
Hapana kaka.
Hapana, kuna msanii ambaye anaweza kupiga.
Si unajua mwanaume unaweza ukasema eti mwanaume mwenzako akakupiga.
Ndio.
Inatakiwa kwanza mpigane kwanza, uangalie kama mambo yanaenda kaka.
Pigane kwanza. Ukutana na mtu kama Big Sadi unaweza ukampiga vizuri sana.
Tunapigana sio tu wanaume.
Unaweza pigana na Big Sadi wewe?
Tunapigana.
Big Sadi bwana anajua.
Kaka. Tunapigana kwanza sasa. Mwanaume sio kwambia mwanaume mwenzako atakupiga wewe, unatakiwa kwanza mna fight, sasa unajua?
Sawa, lakini bro, kazi njema sana, kazi ya LCC ambayo ulifanya ni kazi iliua sana, watu wengi wameikubali sana ile kazi yako, uzidi kufanya vitu kama hivyo. Labda kuna siri gani ambayo ilikuwepo kwenye ile wimbo wako?
Kwenye LCC, si unajua msanii anatakiwa ndi na wanasemaga nini nyakati eh?
LCC. Ya nyakati
Sasa ukiangalia sasa huu muda ambao na kitu ambacho kinaonyesha kina trend sana ni mapiano. So watu wanaangalia kitu ambacho kinatakiwa kiende.
ama piano.
So LCC ni kitu ambacho watu wamepigwa kabisa, ni kweli. So na mimi nikaangalia acha nipite humo humo.
So ulikuwa ndani ya LCC au uliimba tu kwa ajili ya watu wengine ambao wako ndani ya LCC?
Mimi nilikuwa ndani ya LCC nimepigwa hivyo hivyo.
Na alikuwa ndani ya LCC amepigwa hivyo hivyo. Pole sana kwa hilo kwanza, na yanatokeaga, kuna jinsi.
Yeah, asante, tumeshapoa.
Yeah.
Yeah.
So Lojha ni msanii ambaye anaimba, anafanya kazi vizuri kabisa, kazi zake zinasikika kila kona, na kwa wale ambao hawajamsikiaga nikizadi mtaenda kumsikia Lojha leo hapa akituimbia live, kwa sababu hapa ni watu ambao wanajua kuimba live ndio tunafanya nao interview kama Lojha. So tupe freestyle kidogo ya kile ambacho unaimbaga. Yoyote tu ambao wimbo
So hii ni ngoma fulani hivi inaitwa True Love.
True Love.
Yeah.
Ni ya kweli au ni True Love ya uko na mpenzi?
True Love. Yeah, upendo.
Yeah, aimbe kwanza ndio utamuuliza swali. Imba kwanza.
Wanasubiri wake mvua inyeshe jua, mimi na wewe kuachana. Watachoka kutabiri tuje tengana, pendo limezidi kukua, najisumbua yenoasi michanya. Tunatunzana kasiri namupenda sana.
Leo. Lojha, mbona unaimba kama Rayvanny?
So Rayvanny ni mtu ambaye yaani tokea niko mtoto mdogo, I mean ujanani mwangu. So Rayvanny ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana.
So kuna watu wengine waishaga kuambia kwamba unaimba kama Rayvanny au ni mimi tu?
So watu kibao waga wananiambia hicho kitu.
Na unaamini hicho kitu kwamba unaimba kweli kama Rayvanny?
So kila mtu na mtazamo wake kaka.
So unaamini kwamba unaimba kama Rayvanny?
So kuna Rayvanny alafu kuna Lojha. Lazima tutajua tofauti, huyu ni Rayvanny au ni Lojha.
Kuna Lojha. Lakini unaimba kama Rayvanny.
Wewe ndio umesema.
Nilisikia tu vocal. Kweli unajua kuimba sana, unajua kuimba kwa sababu sio rahisi kweli, unajua sana na kazi nzuri sana ambazo ulifanya na LCC.
Asante sana kaka. Asante sana.
Kuna video ambayo inatoka siku hizi.
Yeah, so nimekuja Chicago, kuna video fulani na shoot inaitwa True Love. Soon tu watu wakae mkao kula, tunaandalia vitu vizuri. Yeah.
Umetokea state gani?
Nimetokea New York, Syracuse.
Ametokea Syracuse kuja mpaka Chicago kushoot tu video. So ndio ujue kama wasanii wana spend hela kiasi gani. Video yako ilikugharimu kiasi gani? Maana kutoka kule kufika Chicago sio kitu kidogo.
Yeah, nikipiga hesabu za faster faster itakuwa kama kitu cha 3,000 na kitu.
3,000 na kitu kwa sababu tu ya video ambayo wewe mshabiki yake utaenda kuiona amespendi zaidi ya 3,000. Na utaiona, usiseme uli shoot na director gani kwenye wimbo wako?
Anaitwa Spy.
Spy.
Jamaa katisha sana.
Katisha sana.
Yeah.
Vizuri sana kabisa. Nani una kazi gani ambazo zinakuingizia hela tofauti na muziki?
Kazi ambayo nafanya mimi, sina kazi yoyote tofauti na muziki kaka.
Na muziki. So muziki ndo unamlipa, ukiona ana spend hela inatoka kwenye muziki.
Yeah, kabisa.
Wow, ni kitu cha maana sana. Hongera sana, hizo ni kazi kubwa na nakubali. So kuna kitu ambacho unaweza kuambia wasanii ambacho hujawahi kuambia, kwa sababu leo tuko kwenye radio, tutaenda kuambia mashabiki zako kuna kitu cha kuambia kabla tujaendelea?
Wasanii, yeah. Naweza nikasema tu mashabiki zangu wakae mkao wa kula, maunyama kwenda mbele, Lojah yuko hapa naandaa vitu vizuri, wakae mkao wa kula. Yeah, bado tunapika, si unajua? Sasa wao ndio wanatakiwa wale sasa.
Ndio. Kuna collab ambazo zinakuja siku hizi?
Kolabo zipo tu nyingi, wasanii wengi zipo tu, bado tunaandaa mazingira, si unajua?
Oh, so hauwezi kuwataja wasanii ambao unafanya nao collab.
Sasa unajua inatokea vitu vya surprise. Sasa nikiwataja tena na haribu.
Surprise, so kuna surprise. Oh, ni kweli, ni kweli. Ya mimi ni mmoja kati ambao walishuhudia shooting ya music video yake, na Lojah ni msanii ambaye anajua kuact hata kwenye music video. Nilipenda sana ulivyo act, anafanya uhalisia ya vitu vyake. Lojah unaweza sana na uendelee na hiyo kazi ya muziki, na muziki ushaanza kumlipa kama jinsi alivyosema, sio mimi. Na yes, mengine anakuja, utamuona, tutamtagi hapo chini ya ili upate kumfuatilia wewe ambao umjui Lojah. Ya ushakuwa miaka mingapi Marekani Lojah?
Na miaka 3.
Miaka 3 tu, lakini aisha trend kuzidi hata wasanii wengine. Ni kweli, aisha trend kuzidi hata wasanii wengine.
Kaka. Kawaida.
Ya, na watu wengine wanasema kwamba Lojah alikuja na madawa ndio maana ana trend sana kuzidi wasanii wengine. Kuna ukweli gani?
Mada.
Nani alikufungia hizo dawa?
Mbona sijasikia hizo comment kaka?
Lakini watu ndo wanasema.
Asema unaweka chumvi watu gani, mtu gani, huyu mtu yuko wapi?
Ndio hivyo kweli Lojah, mimi sitakuwa na mengi zaidi, lakini ule wimbo wa LSC kuna remix ambayo utaifanya?
Watu kibao naomba remix, so natakiwa kwanza nimalize sababu nipo kwenye harakati ya kushutia video ile ngoma ya LCC. So watu kibao naomba remix. Jamani, nipo busy sana, so remix tutafanya tu, msio na wasiwasi.
Kwa wale ambao wanamuomba collab ya au remix ya wimbo wa LCC, bado msanii ako busy sana kama jinsi ambavyo anasema, na utakuwa free siku gani kwa ajili ya kuanza kufanya hizo remix na watu?
Mimi so sababu mpaka nimalize, unaona kama hivi nimekuja Chicago kushuti, so ngoma ya LCC nimekuja kushuti ngoma nyingine, so ndio maana niko busy sana. Tena nikirudi kule nani New York Syracuse, natakiwa sasa ndio nifanye mpango wa kushuti LCC. Yaani niko busy, natakiwa nifanye kwanza video mimi, alafu mambo ya collab nini remix, alafu ndio sasa yakaja.
Wow. Ni vizuri sana kabisa.
Vitu ni vingi.
Na vitu ni vingi, mambo ni mengi, mambo ya familia nini, ushaoa lakini bado?
Bado sijaoa kaka.
Bado sijaoa, lakini uko kwenye mahusiano na watu.
Nipo single.
Oh, ana mpenzi, ni busy tu ya mambo mengine, lakini Lojah ni single kama jinsi ambavyo anasema. So kama wewe ni mwanamke ambaye uko na ku DM huko sijui nini, mtajuana, lakini Lojah ni single. Yeah.
Yeah.
Ni kweli?
Mimi kweli kabisa.
Ndio. Na bado ni mdogo, anafanya mambo makubwa lakini ni mdogo na hajawahi kulala na mwanamke tokea azaliwe. Lojah ni msanii ambaye anajielewa, sio kama wasanii wengine wanaenda kulala na kila mwanamke. Lojah sio hivyo. Ni kweli Lojah?
Ufanyeje?
Oh, hujawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote?
Shawahi kaka.
Yeah, aishawahi. So ilikuwaje? Kwa nini ulimwacha na wakati ushawahi? Ulimwacha ex wako kwa nini?
Hivi tokea wewe hivyo hujawahi kuacha mwanamke yoyote?
Sijawahi.
Are you sure?
Ndio.
Na acha hizo kaka, naijua hiyo.
Labda inawezekana, lakini ndio hivyo.
Inawezekana sasa ulimwachaje?
Inatokeaga, ni matokeo.
Ah, ndio hivyo bwana, hata mimi imenitokea so.
Na ikakutokea pia na wewe. Yeah, ni kweli. Huyu hapa ni Lojah guys. Lojah anafanya mambo makubwa sana na watu utazidi kumfuatilia sana. Watu wakipenda kukutafuta kwenye YouTube au Instagram ni jina tu ya Lojah au kuna jina nyingine tofauti?
Yeah, Instagram napatikana kwa hilo jina I am Lojah, YouTube Lojah, Instagram Lojah, kote kuna nipa TikTok Lojah.
I am Lojah.
Yeah.
Nyimbo zako zinafanywa challenge sana, nyimbo zako wanawake, wanaume, watu wa aina tofauti.
So ni kitu ambacho nashukuru. So unajua tunatafuta tunafanya kitu ili watu wakubali. Sasa ukiona watu wanafanya challenge ni kama ndio wanapenda ile kazi ambayo wanafanya, ni kitu ambacho kinanipatia moyo sana. Oh, kumbe kazi yangu watu wanakubali, inanifanya mimi nazidi kuwa Na focus sana kuandaa kitu kikubwa ili watu wakubali kazi.
Na ni kweli mimi nilishuhudia gesi Lojha, nilikuwa naulizia watu mimi, unamjua huyu? Huyu jamaa aliimba wimbo wa LCC, namjua. Ule wimbo ndio umekutoa au kuna nyimbo nyingine ambayo ulikutoa?
Nikisema ngoma ambayo imenifungulia milango, imenitoa sehemu fulani kaniweka sehemu fulani, ngoma ya LCC.
Oh.
Yeah, kabisa.
Lakini watu wanakujua sana kwenye siri yako.
Ya watu wengi kabisa kwenye sababu ukiangalia kwenye siri yangu, sasa mimi ndo nafanya vizuri.
Kwenye siri yako ndo unafanya vizuri.
Sasa mimi ndo nafanya vizuri kabisa.
Unaimba kibembe na wewe?
Ya kibembe naimba. Ngoma zangu zisikika kaka wewe.
Big Said alisema kwamba yeye ni wa kwanza kuimba kibembe. Utamjibuje?
Ni kwa upande wake yeye anaweza kusema. Unajua kila mtu anasema anachojisikia bana.
Lakini wewe unaweza ukamzidia.
Kwa kibembe? Ya tunaweza tukapima, tukafanya kazi.
Kwa alivyosema kwamba yeye ni wa kwanza, hakuna chochote pale.
Tunaweza tukafanya kazi bana.
Hakuna chochote pale.
Kwa upande wake ndo amesema. Unajua kila mtu anataka mimi ndo number 1, mimi ndo number 1, mimi ndo
So wewe ni number 1 kwenye muziki.
Kiaje yani?
Kila mtu ulisema kila mtu anajitaka ni number 1. So
mimi number 1, sasa nikajishusha kaka. Mimi number 1 kabisa.
Kwa hiyo yeyote ambaye anasema kwamba anaimba, lakini wewe unaimba zaidi ya kila mmoja ambaye anaimba hapa.
Mimi naimba kaka. Naimba kabisa.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, ya kila msanii ni wa kwanza, na mimi sitakuwa cha kusema, sina la kusema. Ni upande wenu tu mashabiki ambao mnasikiliza ndio mtajua kwamba nani ni wa kwanza, lakini mimi nakubali kazi zako na niliona video zako uliua sana, uligharimu sana kuanzia manguo. Ni nguo ya chini ya ngapi uweze ukavaa?
Unajua mimi waga sina si mambo yangu. Unaona kama hapa ni mtumba.
Mtumba ya ngapi?
Hii hapa dola 9. Hii hapa wenyewe unajua singlet. Kitu kama dola 4 sijui kiatu. Yaani mimi navaga vitu ambavyo nitavaa vizuri na napendeza. So sasa nikajiua kuvaa vitu vya gharama so. Sijuagi.
Wow.
Yeah, navaa vitu simple
na wanasema kwamba nguo zako zote zinatokea Afrika.
No, sijawahi kuagiza mzigo wote wa Afrika.
So nguo zako zinanunulia hapa hapa.
Nanunulia hapa hapa kaka.
Ana hela ya soko gani ambayo unanunulia nguo zako? Labda kuna mtu mwingine anapenda hii singlet, anapenda Cheap kwenye mitumba ya wapi?
Mimi nakwambia nachukuaga vitu vya cheap. Mitumba kabisa. Kuna mitumba mtaani unakuta.
Soko gani?
Kuna mall.
No, ananunulia kwenye
sehemu za nani.
Ni kweli hapo na umekubali sana Lojha. Na sawa, asante sana kabisa kwa wale ambao tulikushuhudia. Tunasema kuna sijui kama ni kuongeleje kuhusiana na wewe. Sijui na mengi lakini bado ya ni muda ni mdogo.
Muda
Sio tazidi sana Lojha. Asante sana kwenye studio zetu hapa na tazidi tena kwa muda mwingine tukikutana. Mimi niko nakuja huko Syracuse soon na tafanya kazi zingine.
Oh, unakuja?
Ya, nakuja soon huko. Ya, asante sana.
Asante.
Okay.
Moja moja. Mwanangu.